Moja kwa moja nikiripoti kutoka London. Hii hapa ni G24 Swahili. Mimi ni ERASTO Mashauri na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Waziri wa usalama wa ndani nchini Marekani Alejandra Mayorkas na gavana wa Texas Greg Abbott wamezozana juu ya utekelezaji wa sheria za uhamiaji za nchi baada ya maelfu ya wahamiaji wa Haiti kurundikana na kisha kuondolewa kutoka kwenye mji ulio kwenye mpaka wa Marekani na Texas, Del Rio. Katika mahojiano kwenye kipindi cha televisheni cha Fox News Sunday, Mayorkas alitetea jinsi serikali ilivyochukua hatua kutokana na vurugu zilizotokea katika mpaka kulingana na sheria za serikali kuu na kwa kile alichosema kuwa ni moja wa utamaduni wa kujivunia wa kuruhusu wahamiaji kuingia Marekani kutafuta hifadhi na usalama wakikimbia hali mbaya kwenye nchi zao. Kuhusu Abbott, mkosoaji wa muda mrefu wa Washington, kwa majibu yake kuhusu maelfu ya wahamiaji wa Haiti na Amerika ya Kati, akisema kuwa Mayorkas na Rais Joe Biden wameachana na ulinzi wa mpakani na badala yake wametuma ujumbe katika dunia kwamba mpaka uko wazi. Abbott alizungumza katika mahojiano tofauti kwenye programu hiyo hiyo ambapo karibia raia 30,000 wa Haiti walikusanyika katika mpaka huo kwa kipindi cha siku 17 kuanzia Septemba 7. Wakati maelfu ya raia wa Haiti wanarejea Mexico, Marekani imewarejesha zaidi ya watu 2,000 kwa kutumia ndege katika taifa hilo la Caribbean. Kwenye habari nyingine, wapiganaji wa Taliban wamepiga marufuku vinyozi katika mkoa wa Helmand nchini humo kutowanyoa au kuwapunguza ndevu wanaume, wakisema hatua hiyo inakiuka sheria za Kiislamu. Mtu yoyote anayekiuka sheria hiyo ataadhibiwa, askari wa Taliban amesema. Baadhi ya vinyozi katika mji wa Kabul wamesema kwamba pia wao walipata maagizo kama hayo. Maagizo hayo yanasema kuhusu kurudishwa kwa sheria kali kama zile zilizokuwepo wakati kundi hilo lilipokuwa madarakani awali, licha ya ahadi ya kwamba litaanzisha serikali itakayokuwa na msimamo ya wastani. Tangu ilipochukua madaraka mwezi uliopita, Taliban imewapatia adhabu kali wapinzani wake siku ya Jumamosi, ambapo wapiganaji wa kundi hilo waliwapiga risasi na kuwaua watekaji wanne na miili yao kuzungushwa katika barabara ya mkoa wa Herat. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.